Kusudi familia yetu iwe kubwa, iwe kubwa na itambulike. Kuna watoto wa saba.
Ukiwa na watoto wengi uko na utajiri. Niko na watoto saba. Saa hii maisha ni ngumu.
Wale wanakuwa na watoto wengi ni sita, hata kuna wengine ambao wanazaa watoto 12.
Watoto wengi ni mzuri kwa sababu wakati mwingine kulikuwa na kuja magonjwa. Kama uko na mmoja mmoja, mtoto mmoja ama wawili, na labda ugonjwa ikuje ibebe wote, unaona unabaki bila mtoto.
Niko na watoto saba. Kama wachache na jambo, itakuwa kila kitu ni rahisi. Kwa maana kama nakuwa watu wengi sasa utasita hata kununulia hata nguo, nashinda hata shule kusomesha, hata kwanza kama napata ugonjwa itaweza kushinda hata kwa maana hakuna nini, hakuna pesa.
Ni ngumu sana, ninajistress sana kuwalisha juu ni wengi. Kama ningekuwa na watoto wachache ingekuwa afadhali kidogo.
Ilikuwa ukitosheka na watoto, kuna mashosho wenye alikuwa atumia dawa za kienyeji atawakinga na mkose tena kuendelea kuzaa.
Kwa vile wanachukua hiyo damu na wanaweka, halafu wanafunga. Sasa huwezi shika mimba hata kama unakutana na mwanaume.
Family planning. Mimi situmiangi.
Lakini sasa kwa nini tupange wazazi? Uzazi na si bado tuko na mashamba kubwa kubwa.
Chunga aje na hata masomo sijui, kwa sababu wenye kusoma ndio wanajua atafanya sayansi gani ndio wajue asishike mimba, lakini mimi sijui.
Uanze tena. Ningependa hata watoto wawili nanitosha.
Naweza kuwa na watoto mitatu.
Wawili.